Nataka niwaambie hivi, God never do a miracle for show. Kwenye kila muujiza Mungu anachotafuta kuangalia ni kwa kiwango gani atatukuzwa, sio kwa kiwango gani watu watasema aisee, yule mtumishi balaa, yule mtumishi kiboko, akikuwekea mkono hivi tu chali, yule mtumishi. Mungu hafanyi miujiza kwa show, anatenda muujiza mahali tu palipo na utukufu wake, kwamba kwa muujiza huu nitajipatia utukufu huu, this much.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kumbuka nimesema Ibilisi anamwambia Yesu, badilisha hili jiwe sasa liwe mkate, usolve tatizo lako. Kwa hiyo jambo la pili nimesema kwa asiye na ukomavu, huu ndio ulikuwa wakati wa kumuonyesha shetani kwamba hapa anaongea na mwana wa Mungu. Mzee, badilisha hiyo mkate, hiyo jiwe liwe mkate. Wewe si mwana wa Mungu, wewe si una nguvu, wewe si umetoka kwenye maombi, wewe si umetoka kwenye 40 kavu, unao upako, unao nguvu, yani chochote utakachosema hapa Mungu anafanya. Badilisha hili jiwe liwe mkate, ule ndo ufuturu. Sasa hivi si unahitaji kufuturu, si umeshamaliza maombi? Kinachotaka mbele yako ni futari. Badilisha hili jiwe liwe mkate. Sasa pale kwa mtu asiye mkomavu ndio ilitakiwa sasa aseme, kumbe wewe shetani unijui eh? Kumbe wewe shetani usijui nguvu za Mungu eh? Sasa tulia hapo nikuonyeshe. Nikuonyeshe uwezo wa Bwana. Yesu mkomavu. Yesu alikuwa ni mkomavu. Hakutoa majibu ya kichanga. Hakumwambia lete jiwe nikuonyeshe sasa. Mimi naamini ungekuwa ni wewe na una uhakika na nguvu ulizonazo ulizotoka nazo mlimani kwa Bwana. Na hapo ilikuwa lazima umuonyeshe shetani action. Au sio ngabuje? Ina jamaa aji kama mimi nipige 40 analetea nani zengo ya mkate. Tulia hapo. Kaa pembeni, weka jiwe hapo. Weka pembeni hapo. Hapo sasa sikilizia ninavyoliagizia nguvu ya Bwana. Ngoja nikuonyeshe kazi. Mchanga ndo anafanya hivyo. Mkomavu anajua kabisa kwamba siwezi kutekeleza oda ya shetani. Siwezi kutekeleza oda ya shetani. Namkumbuka kijana mmoja, na yeye pia wenzake walimsomea ile Marko 15 ile 16 hadi 18 pale. Inasema hata mkinywa kitu cha kufisha hakita wadhuru. Jamaa kamfungulia. Wewe si umeokoka eh? Unaamini hii nani Biblia kweli? Eh. Angalia hapa. Neno lenu wenyewe. Maka sio msahafu wala nini? Hii Biblia hii. Soma hapo inasemaje? Inasema hata mkinywa kitu cha kufisha hakitakuzuru. Kwa hiyo kitu cha kufisha maana yake nini? Kwa hiyo hapa inamaanisha sumu. Kwa hiyo Biblia inasema mtu wa Mungu akinywa hata sumu haimzuri. Kama ulivyosema ukinywa sumu haufi. Kama umeokoka, kama una Yesu kweli ndani yako, hata ukinywa sumu haufi. Masiala hayo. Kweli. Tukiweka sumu hapa unywe haufi kwa sababu ya Yesu, haufi. Wakaleta hapo. Chukua mavidonge mengi, wakamiminia kwenye glasi na vimaji kidogo, koroga. Machloroquine, wakati ule kulikuwa na machloroquine. Machloroquine, mafansi ya nini, changanya changanya yote kwenye kiglasi kidogo na maji, koroga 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 koroga. Kaamba soma tena, hata ukinywa kitu cha kufisha hakita udhuru kabisa. Leteni glasi hiyo. Ala, hivi nyinyi mnacheza na nguvu za Yesu. Leteni waonyeshe kazi ya Yesu. Nataka niwaonyeshe kazi ya msalaba.
Hamjui kazi ya msalaba nyinyi. Leta hicho kiglasi hapo. Jamaa akachukua akasema, Baba, kama ulivyosoma neno lako kwamba kinywa kitakufisha akitazuru, mimi naipiga hii sumu mbele yao waonyeshe action. Akachukua ile sumu, zile dawa zote zile kwenye zimeyeyushwa, akanywa, akawapa glass, akamwambia sasa mnaonaje? Akasema tusubiri subiri. Sina haraka. Subiri subiri. Nataka nikwambie hivi, haikuchukua dakika 5. Yule kijana akaanza kuona maluelue, maluelue, mara amelegea, mara hawezi kusimama, amekaa. Wanamuuliza, vipi bwana, mbona kama nguvu zinapungua? Kalegea legea. Zinapungua wapi bwana, zinapungua wapi? Haikumaliza dakika 5, unconscious, kapoteza fahamu, lakini bado anapumua. Watu wanaanza kuita, hey, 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 jamani, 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 jamani. Kwani nini? Tulikuwa tunabishana neno la Mungu hapa, alikuwa nasi tumesoma hata ukinywa cha kufisha hakita kuzuru, tumempa sumu hapa. Sasa ndo kidogo mara yeye sema hafi, mara tunashangaa ameshapoteza fahamu. Wakambeba fasta fasta, kimbiza hospitali. Lakini kabla hajafika hospitali akafa. Akafanya nini? Akafa. Kwa hiyo hapo unasemaje? Neno la Mungu lilikuwa kweli au sio kweli? Lilikuwa ni kweli au sio kweli? Mbona alisema hata ukinywa sumu hautakufa, jamaa kanywa kafa. Ndicho ambacho nachozungumzia hapa, ukomavu. Ukiwa mchanga, shetani atakuburuza, shetani atakuendesha. Huyu aliyekunywa sumu hana tofauti na Wakristo ambao huwa wanaenda kwenye mihadhara kubishana kwamba pale kuna Waislamu wanasema Yesu sio Mungu, sasa mimi naenda kubishana nao. Huyu anayekwenda kubishana kwenye mihadhara ni mchanga, uchanga wake hauna tofauti na huyu anayekunywa sumu, kwa sababu ameambiwa kwamba Biblia imesema mkinywa sumu, kunywa sumu na wewe. Yesu aliambiwa, kama kweli ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Nataka uone jibu la mkomavu sasa lilikuwaje. Mstari wa 4, Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mtu hataishi kwa mkate tu. I cannot obey your order. Siwezi kutii oda yako, nibadilishe hili jiwe liwe mkate. Kwa sababu hata nilipokuwa nikitoka kwenye maombi sikuwa na mpango wa kwenda kubadilisha mawe yawe mkate ndo nile. Kuna mahali kuna chakula, nitaenda, nitakula, nitafungua, nitafuturu. Kuna haja gani ya kubadilisha jiwe liwe mkate kwa ajili ya kukuonyesha wewe? Nataka niwaambie hivi, God never do a miracle for show. Mungu kamwe hatendi muujiza kwa ajili ya kujionyesha au kwa ajili ya kuwaonyesha watu action. No. Na watu wengi ndio wanakosea hapo, wanataka wafanye miujiza kwa ajili ya kujionyesha kwamba wao wana nguvu, kwamba wao ni powerful. God never perform a miracle for show. No. Akifanya muujiza sio for show. It is for his glory. There must be a glory of God in that particular miracle, not for show off. Kwenye kila muujiza Mungu anachotafuta kuangalia ni kwa kiwango gani atatukuzwa, sio kwa kiwango gani Watu watasema aisee, yule mtumishi balaa, yule mtumishi kiboko, akikuwekea mkono hivi tu chali, yule mtumishi. Mungu hafanyi miujiza kwa show, anatenda muujiza mahali tu palipo na utukufu wake, kwamba kwa muujiza huu nitajipatia utukufu huu, this much. Amen. Jambo la tatu, Shetani, mstari wa 5, Biblia inasema akampandisha juu kumwonyesha miliki yote ya ulimwengu kwa dakika moja. Jambo la tatu, shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Unawezaje kuonyesha miliki ya ulimwengu mzima kwa dakika moja? Kwa hiyo shetani huwa anawatamanisha watu, anaweka kile kinaitwa kiini macho, kwa sababu in 1 minute, ndio maana Biblia ilikarekodi mpaka 1 minute, kwamba alimpandisha akamwambia na kuonyesha milki ndani ya dakika utakuwa umeiona dunia nzima. Shetani anakuambia ndani ya dakika utapata huo muujiza wako. Ukiomba utachelewa sana. Ukifuata sio Mungu anasema nini, sio uamini, sio imani nini, utachelewa. Piga hii shortcut hapa, ndani ya dakika moja umepata. Ndio wengi wanadanganywa vile Freemason, ndani ya dakika chache, ndani ya siku chache ushakuwa tajiri. Wewe mpaka uje ufanye biashara, uuze, sijui ufanye nini, mpaka uje mtaji ukue, uongeze na biashara ya pili na ya tatu na ya ngapi, ndio baadaye uje ufanikiwe. That's too, too long, too late. Piga hii shortcut hapa. Chinja mama yako leo, kesho kutwa ushakuwa tajiri. Chinja mtoto leo, kesho kutwa ushakuwa tajiri. Piga shortcut hii ndani ya dakika moja. Shetani anacheza na dakika moja, na anajua dakika moja ndio huwa inavutia watu, kwa sababu akikwambia njoo nikuonyeshe wiki nzima hii, tutumie tuzunguke nikuonyeshe wiki nzima, too long. Watu wengi wanatekwa na shetani kwa kukosa ukomavu na kuamini dakika moja. Ndani ya dakika moja itatokea, ndani ya dakika moja itatokea. Kuna baba aliwahi toa mtoto wake au katika hao Mafreemason, akaambiwa sasa bwana, wewe utajiri upo na unaupata sasa hivi, yani hii sio ya mwakani hivi. Wataanza kushangaa huyu jamaa ametajirikaje? Wewe si una mtoto, mtoto wa kwanza kabisa ndio wametoka kuoana na mke wake, first born wa kwanza, wakamwambia sisi tunataka kale ka first born, katoka na kama miaka miwili hivi, au huyo ndio tunamtaka. Sasa umlete hapa, mlete mwenyewe mtoto. Sasa anajiuliza nitambebaje mtoto mwenyewe wa miaka miwili bila mama yake, mpaka nimlete huku kwa hawa jamaa, alafu naambia mama yake asijue wala usije na mama yake, uje naye wewe. Bwana akadanganya, bwana twende mtoto tukacheki sijui nini, tukamfanyia vipimo vyote clinic. Wakaenda hospitali, ingia kwa daktari pale, akasema walipokuwa wanatoka akamwambia sasa kuna chumba kingine, ngoja nimpeleke nikusaidie, wewe pumzika hapo, ngoja nimpeleke kule, kuna vipimo vingine. Wakamfanyia, wewe nisubiri hapo. Kwa mama una wasiwasi gani mtu huko na mme wako tena ndo baba wa mtoto? Akakabeba kale katoto kama vile anaelekea kwenye vipimo vingine, akaangalia huku na huku, anatoka nako mpaka akavuka geti, akachukua taxi faster faster. Mama yule amekaa anasubiri, mbona hawatoki huko jamani, sije kama mtoto amezidiwa, mbona wanampima mpaka saa hizi? Nusu saa, saa moja, masaa mawili, kabidi mama anashinda vile, jamani daktari, naomba nionyesheni mahali mume wangu yupo na mtoto. Mume gani? Mume wangu alipita hii njia huko, anasema kuna vipimo anaenda kufanya huko. Vipimo gani? Yukoje? Mbona tuliona mnaingia? Tulitoka pale lakini anasema kuna vipimo vingine. Tafuta mule ndani. Ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Zamani shamkimbiza mtoto. Alafu hivyo kwa mtoto kule kwa hao jamaa wanawaambia sasa sawa bwana, umefanya la maana sana.
We kweli shujaa, umebakiza sekunde chache sana kuingia kwenye listi ya matajiri. Akaamba mchukue mtoto, mweke humu, mtumbukize humu. Ha! Akashtuka. Sasa wewe mtumbukize. Sasa bwana, sikwambia basi dakika chache. Hapo ni kufuata masharti tu. Mtumbukize humu. Mahali ambako anaambiwa mtumbukize ni kwenye kinu. Likinu likubwa. Anaambiwa mtumbukize humu. Sasa yeye ndo anashtuka. Mtoto unamtumbukizaje kwenye likinu? Anaambiwa fuata masharti. Anyway, akamweka. Akajua labda ukimweka kuna dawa dawa fulani wanamfanyia, alafu wanamtoa, wanakupa. Kamtumbukiza. Katoto kako kanaangalia tu. Kanaangalia macho kabisa hivi. Unajua kambeba na babake. Kakimwangalia hivi kanamwona babake, 2 years old. Hana wasiwasi. Mtoto yuko pale ndani ya kinu. Baba anasubiria wamfanyie vidawa dawa, wamtoe, wamkabidhi, amwishie mama yake kule. Jamaa akaenda ndani huko store. Akatoka na limchi. Akaingiza kwenye likibuyu, akaichovya ndani ya likibuyu fulani hivi la madawa dawa, akalizungusha zungusha kwenye madawa. Akamwambia alamba hii. Ah, hiyo haina shida. Akalamba lile mti lenye madawa. Akaambia nenda anza kumtwanga. Anza kutwanga. Lakini kwa sababu ameshalambishwa ile aliyoambiwa lamba, inaenda inafunga ufahamu wake ule wa kawaida wa kuona hapa na mtwanga mtoto. Kwa hiyo akalamba ile, na alipolamba tu akili yake ikawa imepumbazwa. Akaambiwa sogea hapo, twanga mpaka iwe nyama ya kusaga, tunakwenda kunywa. Haogopi, leta ti ti. Katoto kanapiga kelele, kanalia, wala haogopi, wala asikike, hataki kusikia, anazisikia kelele, anasikia kilio, anatwanga twanga mpaka kilio kikakatika, bado anatwanga tu. Anaambiwa bado mpaka isagike sagike yote, usionekane hata mfupa, twanga. Alafu baadaye wanachukua wanamimina, anaambia sasa haya, anza kula, anza kula, hamna kupika hapo. Nyinyi mnasema kwa shetani, huku kwa Yesu, mara vumilia, mara imani, mara sijui nini, ukule kwa Yesu simple. Hiyo ndo simple hiyo. Hiyo ndo simple hiyo. Unakula nyama ya mwanao mbichi, ndo simple hiyo. Akala na wenzake wale wakamaliza. Wakamfanyia fanyia na madawa, akamwambia sasa wewe ni mwenzetu, nenda. Sasa unajibuje kwa mke kule? Kwa mke wako. Shetani ni mwongo. Anapenda kuitumia dakika moja kama kivutio.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.